Sana katika wilaya yetu ya Mafia, lakini karibu katika zahanati hii ya kijiji cha Kilindoni. Tumefarijika sana kwa uwepo wako hapa. Naomba Mheshimiwa Waziri, mimi nisiwe mwongeaji sana kwa minajili ya muda. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi aweze kusalimia, na kama ana neno basi azungumze.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Hans TZ, natumai umzima wa afya njema. Moja ya taarifa ambayo tuko nayo ni kuhusiana na ajali ya mkuu wa wilaya ya Mafia DC Aziza Ali Mangosongo iliyotokea tarehe 2 mwezi wa 8 2025. Baada ya ajali hiyo, ndugu Mawazo Mwaijengo kutoka Azam TV alifanya mahojiano na kaimu kamanda wa mkoa wa Pwani ndugu Burhani Mswea kwa taarifa zaidi.
Afande, mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, natokea Azam TV. Kwa faida ya watazamaji wa Azam, lakini vile vile wasikilizaji wa UFM Radio, wangependa kufahamu jina lako.
Mimi naitwa Assistant Commissioner wa Polisi, naitwa Muudhwari Msuya, ni kaimu kamanda mkoa wa Pwani kwa sasa.
Nahitaji kufahamu kuhusiana na ajali iliyotokea maeneo ya Chalinze inayohusisha gari aliyokuwa anasafiria mkuu wa wilaya ya Mafia Mheshimiwa Aziza Mangosongo. Hiyo ajali imesababishwa na nini?
Kupe kwa ufupi tu kidogo kwamba ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 8 2025, ilikuwa saa 1:25 jioni hiyo, huko maeneo ya Kibiki, Bwilingu, Chalinze.
Naam.
Hii ni barabara ya Morogoro Dar, gari namba STN 6040 Ford Everest. Hii ni gari ya mkuu wa wilaya ya Mafia ikiendeshwa na dereva Kombo Shah, iligonga gari namba T 60635 DRA. Gari ilikuwa na tela ambayo tela ina namba T 990 DCP. Hii ni Scania tank. Dereva wake hakupatikana kwa sababu alikuwa hakusimama, yeye aligongwa tu aka. Lakini katika ajali hiyo, chanzo cha ajali ni gari, dereva wa gari hii STN, gari STN ambayo aliendesha gari bila tahadhari na kuovertake mahali ambapo hapastahili kuovertake, na matokeo yake akagonga gari nyingine, na matokeo yake gari yake ikapinduka na kusababisha majeruhi kwa mkuu wa wilaya ambaye aliumia kifuani na jicho la kushoto, na dereva mwenyewe naye aliumia kidogo, lakini yeye bado ana hali sio mbaya. Hata mkuu wa wilaya naye alipelekwa Muhimbili na anaendelea matibabu kule. Sijui kama una jambo lingine la kutaka kujua.
Okay. Nitaka tu kujua kwamba sasa baada ya kutokea hiyo ajali pengine nyie ilichukua muda gani kwenda kufika eneo la tukio?
Bahati nzuri ilikuwa ni mchana, yaani sio mchana, muda ule bado askari walikuwa karibu, waliweza kufika immediately, lakini mkuu wa mkoa naye alikuwa nyuma yao na alifika immediately. Ni watu ambao wali rescue situation na majeruhi wakafikishwa hospitalini,
Kwa maana hiyo
kwa sababu walikuwa wametokea Morogoro, wao walikuwa mbele, lakini mkuu wa mkoa naye alikuwa nyuma, lakini askari nao walikuwa karibu, wakaweza kufika kwenye eneo la tukio.
kamanda, hakuna anayeshikiliwa na jeshi la polisi kutokana na tukio hilo.
Kwa sababu gari iliyosababisha ajali ni STN na ni majeruhi. Tunasubiri apate nafuu kidogo, lakini mkono wa sheria utachukua hatua kama anavyostahili.
Alijulikana kwa jina, pengine anajulikana kwa jina huyo aliyesababisha hiyo ajali?
Of course ni gari STN ambayo ni Ford Ranger, gari ya serikali ambayo nimeshamsema ni dereva anaitwa Kombo Shah, huyu anapatikana mtumishi wa serikali. Kwa hiyo sio tatizo.
Nakushukuru sana kamanda.